Nipe Tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Habari, naitwa Victoria Wilson Mabuba, ni mkurugenzi wa kampuni ya Top Target Limited ambayo inajihusisha na masuala ya rasilimali watu pamoja na ajira. Katika soko la ajira kumekuwa na changamoto mbalimbali, ambapo changamoto mojawapo ambayo ni kubwa ni swala la utapeli kwenye ajira. Leo katika kipindi cha Nipe Tip nitaongea na wewe, nitakupa tips namna ya kutambua na kukabiliana na utapeli kwenye ajira.
Nipe Tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Sasa naenda kukupa tips ambazo ni kama viashiria vya kukusaidia wewe kutambua na kuepuka kutapeliwa katika masuala yote ya ajira. Tip ya kwanza, angalia namna ambavyo mawasiliano ya kuhusu ile kazi husika yamekuja kwako. Kampuni zote ama waajiri wote ambao wako serious huwa wana namna ambazo ni rasmi za kutangaza kazi zao. Kiashiria kikubwa hapa utaangalia wewe umefanyaje yale mawasiliano. Kwa mfano, kama umetumia tu ka message, ka ujumbe kutoka kwenye Facebook, kwenye Messenger, kwenye WhatsApp, au mtu kakupigia zile simu za faster zile kwamba tuma CV yako hapa faster, au boss keshaona CV yako ameipenda na kupigia baada ya dakika 3. Kuna kiashiria cha utapeli.
Nipe Tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Tukibakia hapo hapo kwenye mawasiliano na namna unavyopata tangazo la kazi, matapeli wengi sana leo wanatumia either barua pepe za Gmail, Yahoo, Hotmail na vitu kama hivyo ili kuweza kukutapeli. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, anatumia anwani ya barua pepe ambayo inaendana endana na kampuni fulani, lakini atapunguza ama kuongeza herufi moja au mbili ili kukuchanganya na kuweza kukutapeli. Tip nyingine ambayo pia inaweza kuwa kiashiria kwamba unaelekea kutapeliwa ni namna ambavyo utatumiwa ofa ya ajira bila kujihusisha ama kuwa umehusika kwenye mchakato mwingine wowote wa ajira. Mfano, hujaomba ile kazi, hujafanya interview ama usaili, lakini unapewa mzigo huu hapa. Kazi hii hapa tumeshakupatia na kupigia simu sasa hivi nikupe maelekezo zaidi. Angalia hapa kunaweza kuwa kuna utapeli.
Nipe Tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Tip hii hapa ni muhimu sana kwa sababu inahusiana na masuala ya pesa. Mara nyingi utaona kuna kiashiria cha utapeli endapo utaambiwa ofa ya kazi hapa, alafu mshahara milioni 3, unatangaziwa dau nono, donge nono, wakati hapo ulipo umekaa huna hata mshahara wa 200,000, unaambiwa mshahara milioni 3. Hujapewa maelekezo ya kazi, hujapewa job description, lakini unaambiwa mshahara milioni 3. Ukiona hivyo, anza kufikiria kuna watu wangapi ambao wanaweza kapewa hii kazi, wenye uzoefu, wenye kuijua zaidi ya kazi. Kwa nini nimepewa mimi? Na sijafanya interview, sijaiomba, lakini nimepewa mzigo huu hapa. Kuwa makini. Hii tip naomba uisikize kwa makini sana, kwa sababu watu wengi sana wamelizwa na kupigwa kwenye kiashiria hiki hapa. Utaombwa pesa. Ukishatumiwa job offer, umeshaandaliwa mazingira, umetajiwa na mshahara, baadaye utaambiwa sasa inabidi utume pesa kwa ajili ya sare za kazi, kwa sababu wenzako wote wameshashona sare zao, wanakusubiria wewe, ukifika tu mnaanza kazi. Ama unaweza kuambiwa kitu kingine tofauti. Utaambiwa tuma pesa kwa ajili ya kufanya vipimo vya afya, kwa sababu ni kigezo ambacho kinatakiwa ili uweze kupata kufanya ile kazi. Lakini wengine wanaweza kukwambia tuma pesa kwa ajili ya psychometric test na vitu kama hivyo. Naomba hapo uwe makini, kwa sababu mwajiri yoyote ambaye yuko serious anaajiri hajawahi kumwomba mtu pesa. Wewe kama mfanyakazi au mfanyakazi mtarajiwa ndio una kitu unachouza. Mwajiri anatakiwa akilipie, sio wewe umlipe mwajiri. Kwa hiyo ukiona umeombwa pesa, jua hapo umepigwa.
Nipe Tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Sasa naenda kumalizia na tip hii ambayo pia inaweza kuwa kiashiria kwamba unaelekea kutapeliwa. Jitahidi sana kutunza na kuhifadhi taarifa zako muhimu ambazo ni kwa mfano akaunti yako ya benki na pia namba yako ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Mwajiri anatakiwa kuomba hizo taarifa baada ya kuwa umeshafika eneo la kazi, umeshaanza kazi. Ukiona umeomba hizo taarifa kabla hujaanza kazi, afu na kwa uharaka haraka, angalia hapo kuna dalili za utapeli. Na ili uepuke mambo yote ya kutapeliwa kwenye ajira, jitahidi kufanya kitu kimoja cha msingi. Jitahidi kufanya uchunguzi. Wazungu wanasema research. Unaweza uka research kwa njia mbalimbali. Unaweza ukaingia kwenye internet ukatafuta website ya ile kampuni husika ambayo inakuajiri. Unaweza ukaingia LinkedIn ukaangalia hiyo kampuni kama ipo na kuna wafanyakazi ambao wanafanya kwenye hiyo kampuni, ukawa Ukajaribu kuwasiliana nao moja kwa moja na kujua, je, hii ajira kweli ipo? Hapo utakuwa umeepuka kutapeliwa. Kwa majina naitwa Victoria Wilson Mabuba, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya Top Target ambayo inajihusisha na masuala ya rasilimali watu na ajira. Naomba nikukumbushe, sio kila ajira ni ya kukimbilia. Kuna zingine utaenda kupigwa. Wazungu wanakwambia it is too good to be true. Chukua tips hizo.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.